Mungu amekupatia Kenya uiongoze kwa uwezo wake Mungu. Pia tunamtambua our CS ambaye amekuwa nasi, na bila kusahau nilikuwa nimemsahau mmoja wa kikundi ambaye patron ni Mheshimiwa Honorable Solo, ndio by the way patron wa kikundi. Na wewe simama tu, nilikuwa nimekusahau na ni mmoja wa kikundi. Yeye ni komanda wa nyimbo, tunashukuru sana, anatusaidia. So mambo yote ambayo tunaongea mengine utayapata. Langu nataka kusema mtukufu rais ya kwamba ni wakati umefika tunakubali. Naomba zote tukubali. Naomba waambie jirani yako ni wakati wa kukubali. Ambia jirani yako ni wakati wa kukubali. Asante. Namaanisha nini? Mtu akifa kwetu, hata kama tunampenda sana, hawezi kukaa mmoja kwa miezi yote ama miaka yote. Lazima ukubali umzike. Si ni ukweli? Na sasa mara tumemaliza ukurasa wa kura, tukubali kwamba yameisha, tujenge taifa letu la Kenya. Ni wakati wa kukubali tujenge taifa letu la Kenya baada ya kuangalia mambo ambayo yasiyofaa. Nchi yetu ni ya maana sana kuliko maisha ya mtu mmoja tu. Sisi sote ni wa maana. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba tukubaliane. Lingine alafu nimalize, mimi sina mambo mengi, ni ya kwamba asante. Viongozi waniomba, wanataka rais asikie. Thank you sir. Tukubali. Na pia mimi nayesimama sikuwa namtaka Mheshimiwa Simba Arati, nilimkataa. Lakini wakati alichukua ilibidi mtafute nimwambie mzee tuongoze. Tuongoze. Nilikubali. Hivyo naomba viongozi wote tukubali kwamba rais wetu wa Kenya ni Daktari William Samoei Ruto. Yale mengine tuyasike, tuangalie mbele. Na hata wale MCAs wako chini ya Mheshimiwa Simba Arati, kubali tu yaishe, tujenge taifa letu la Kenya. Hili ndio letu kama kanisa, tukubali. Pia letu kama wachungaji na wale wengine wanakaa pale, sisi kazi yetu ni mambo ya kiroho. Tunaangalia milango ya kiroho. Mimi naomba waheshimiwa mlio hapa chini ya rais wetu, angalia milango ya serikali ya rais wetu. Angalia milango yake isiharibike. Chunga milango yake. Weka ukuta vizuri kabisa ili serikali hii yale ambayo ilituahidi itufanyie. Si ni kweli kweli? Weka ukuta na tukubali. Hata kama wako kuweka kumzika kwa muda mrefu, weka kwa mochari, atakunukia. Kubali aishe tu. Asante. La mwisho rais, vile umesikia, last time tuliongea na wewe tukakwambia kwamba